Baada ya mrembo Niffer kufuta picha zote za Ali Kiba kwenye Instagram akaunti yake, enda hatimaye ameconfirm ama kukubali kwamba kweli yeye hatoki na Ali Kiba, yani amekubali kwamba yeye na Ali Kiba vitu haviendi kabisa, baada ya kujibu hili jibu ambalo amelitoa. Unajua, sikuwahi tegemea kama itatokea siku Niffer ataanza kujibu haya majibu anayoyajibu juu ya Ali Kiba, mwanaume ambaye mwenyewe alikuwa akimsifia sana, tena ile muno muno kabisa. Kwa taarifa tulizonazo na nilikujuzeni hapa About Chamber juzi kati hapa kwamba inasadikika kwamba hili penzi bana lina miezi kama 4 hivi, lipo under carpet, wamekuwa kidete kwa siri. So utaelewa kwamba mke wa Ali Kiba, bibi Amina, kuna vitu vingi ambavyo anapitia huku chini chini, ila amekuwa si mtu wa kwenye mitandao. Hata mara ya mwisho alipoamua kuchukua jukumu la kuandika kile alichokiandika kwenye Instagram account, mimi naye tulishangazwa sana kwamba imekuwaje hii, kwa sababu bibi Amina si mtu wa kwenye mitandao. Nafikiri hii time pia alikuwa amepiga sana simu kwa Ali Kiba kuomba matalaka yake, vitu vikawa haviendi, alafu anamuona Ali Kiba na Niffer wanajiachia kama vile, akaona haya mazoea sitoyaweza, huyu si mtu wa watu, huyu si wanamuona mpole, ngoja tuende huku huku kwa mashabiki zake. Akamwambia Ali Kiba, bwana, nimechoka kuishi kwenye kimvuli cha ndoa. Leo Niffer bana, ukipita kwenye Instagram account yake, hata zile picha ambazo walipiga na Ali Kiba kwa ajili ya biashara yao ya jezi, wenyewe wanaita hivyo promo, sasa hivi hazipo bana. Sijui kama unanielewa. Mambo ni mazito haya. Da, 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 da. We Niffer, bada mapenzi ni kitu ambacho huwezi kuhide, yani huwezi kuficha hisia zake. Niffer bana ametuchezesha sana, lakini imefikia time hana namna. Imagine kafuta picha zote za Ali Kiba, lakini kubwa zaidi pia amemunfollow brother kaka pale kwenye Instagram account yake. Bana, ukienda huko utaona kadelete kila kitu, lakini kubwa zaidi pia ametoa picha ya King Kiba kwenye DP yake pale Instagramuni. Sijui kama tunaelewana uzuri hapa. Unajua sio kinyonge kwa sababu Niffer alikuwa ameweka picha ya Ali kwenye Instagram account yake pale, lakini sasa hivi ameamua kuidelete. Lakini kubwa zaidi jingine hili hapa ni kwamba Ali Kiba bwana, moja kati ya mtu ambaye alikuwa amemfollow mmoja tu kwenye Instagram account yake alikuwa ni Niffer. Yeye hakuchukua time sana, alimfollow kama wiki, kama siku ngapi tu hivi. Baada ya hapo akaja kumunfollow tena. Yaani Ali Kiba bana amekuwa jeuri sana. Ni msanii pekee Bongo ambaye hajamfollow mtu yeyote kwenye Instagram account yake. Yaani yuko na followers kama milioni 7 hivi, halafu yeye hajafollow mtu hata mmoja. Ukimuuliza anasema alitaka kupata wale real friends ama real fans wa Ali Kiba, sio watu ambao mnamfollow eti kwa sababu yeye kawafollow, ila alitaka watu real kwenye Instagram account yake. Nafikiri hizi ni moja kati ya jambo ambazo zinamchelewesha sana Ali Kiba kufika kwenye safari ya wana wa Israeli, kwa sababu ni mtu wa kujiweka tofauti sana, lakini wengine wanasema ni mtu wa dharau sana. Juzi niliona PSK aliandika kitu kikubwa sana kwa juu ya Ali Kiba kama anataka kufika mbali, anasema bro, punguza dharau, punguza kudharau mashabiki zako. Wengine wana mind sana ili swala la Ali Kiba kutomfollow hata msanii mwenzake mmoja, akisema anataka real fans. Heti vitu vya tofauti bwana. Sasa Shabani Malouda yeye aliandika King anafaidi jamani. Kuna picha hii ni kali kweli kweli, ameiposti Niffer akiwa kwenye mavazi fulani ya mitego hivi. Kama wewe ni mtoto wa kiume na una akili timamu, lazima akili kukae sawa bana. Kuna hii shati fulani kaivalia juu nyepesi sana, lakini pia kuna kama hii ni skin fulani kaivalia chini. Sasa huyu jamaa aliandika akimwambia Niffer kwamba King anafaidi sana. Jibu alilolitoa Niffer hatari sana. Niffer anasema usinizibie riziki bana, tena samahani. Yaani kwa maana mimi na Ali Kiba usiniletee hayo mazoea. Yaani ukinitajia mimi Ali Kiba unanizuia tu riziki. Mimi na wewe bwana alijai kuaga jambo lolote, jambo lolote. We Niffer leo kuzuia riziki kutajua Ali Kiba. Da. Wakati Klaus pale walisema mbona kama mnaendana hivi. Walisema do I look like acha tuache bana, ngoja tukubali kile ambacho yeye ametuomba tukizungumze.
So hii bana ina prove pia kwamba hili penzi ndio basi tena. Hebu sema ndio basi tena popote ulipo mwana HOT, mwana Hot Chamber, sisi tuwapungia mkono wa kwaheri bana. Kama watapata nafasi ya kurudiana, inshallah litakuwa jambo zuri. Lakini sasa hivi ndivyo vitu vilivyofikia tamati, yani finally hakuna penzi tena kati ya King Kiba pamoja na Niffer. Arudi tu kwa baby mama atulizane, au vipi bwana? Si itakuwa inapendeza eh? Ali Kiba ni aje? Hii ni Hot Chamber.